Ndani ya Stade Martyrs jiji la Kinshasa usiku wa leo katika mazoezi ya mwisho kabla ya kwenda kuwakabili Vita Club kesho. Nini matarajio ambayo Watanzania watarajie kutoka kwenye klabu yako ya Simba ambayo wewe ndio mtendaji mkuu, lakini na nyinyi viongozi mmejipangaje kwenye mchezo wa kesho kuhakikisha kuna furaha kwa Watanzania?
Upande wetu tumejipanga vizuri. Unajua kazi yangu nilivyosema mwanzo ni kumwezesha mwalimu na benchi la ufundi ili wapate mafanikio. Tumeanza na kutoa motisha kubwa upande wa bonus. Tumekaa na wachezaji, tumewapa motisha wa kutosha. Hapa siwezi kutaja idadi ya bonus. Na ya pili, kutengeneza mazingira ili waelewe wapinzani wao. Tumeinvest sana kwenye teknolojia, Instat analysis ili mwalimu apate full picture ya wapinzani wetu. So upande wetu wa management na ujumbe wa bodi tumewekeza sana ili ya kwanza wachezaji wapate motisha, but ya pili technical bench wapate insights na analysis ya kutosha ili wanaweza kupambana na wapinzani wetu wa kesho AS Vita.
Nini unaweza ukawaambia au neno gani la mwisho wa Tanzania unawaambia kabla ya mchezo wa kesho versus Vita Club?
Naomba ututakie kila la heri katika mechi ya kesho. Wachezaji wetu wanahitaji maneno mazuri, confidence ya kutosha, support ya kutosha. Naomba uingie kwenye ZBC kupitia Azam ili uangalie mchezo wa kesho pamoja na kuandika maneno ya motisha kwa wachezaji. Tunapeperusha bendera ya nchi yetu, tunawakilisha Tanzania. Na naomba wapenzi wetu wote wakumbuke hiyo. Naomba wape wachezaji motivation ili kesho tupate matokeo mazuri inshallah.